Neema.
Tukaribie kiti cha neema. Kile kiti kinataka ukikaribie kwa ujasiri. Usikaribie tu kihivi hivi. Karibia kwa ujasiri mwingi. Karibia ukiwa na ujuzi. Karibia kwa njia ya kunyenyekea. Karibia kwa njia ya kufunjika. Kile kiti kinataka wale ambao wamenyenyekea, wale ambao wametubu dhambi, wale ambao hawana shaka yoyote, ndio wanakaribia kile kiti. Kwa hivyo ukikaribia kile kiti, nenda lakini kwa njia ya unyenyekevu. Tukienda kwa njia ya unyenyekevu, tutapewa rehema ama neema. Tutaneemeshwa, tutapata rehema, tutaneemeshwa. Neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo. Mahitaji lazima zile neema zake Bwana, tutapata msaada kutokana na Yesu Kristo. Msaada yule ambao unatarajia vile umekuja hapa ni msaada kutoka kwa Yesu, si msaada ambao unataka kutoka kwa mwanadamu. Kwa hivyo ushakuja hapa hivi, kuna msaada, na mwenye anakao msaada anasema tuende kwa unyenyekevu. Yeye atatukomboa, yeye atatuhifadhi, yeye atatufungulia, yeye atatupea. Sasa ni juu yako mwenyewe kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama umeanza kuja maombi, unataka mtu mmoja akujibu, na huyo mtu mmoja anataka uwe mnyenyekevu, uwe ambao umetubu. Yes, it's me. Zaburi 31 verse 1, Zaburi 31 verse 14, alafu ruke 16. Mundu witse mbabasi ni Nyasaye, mundu witse mbabasi ni Yesu. Akhoreke tsimbabasi liwenyanga unyole. Na ananga yule ambao amenyenyekea.
Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana.
Wewe mtumainie Bwana, umemtumainia Bwana. Wewe umekuja lakini uwe mtu wa kumtumainia Bwana.
Nimesema wewe ndiwe Mungu wangu.
Ndani yako umeamua Yesu awe Mungu wako. Yesu ndiye Mungu wako, hapana Mungu mwingine. 16. Shamaliza.
Umwangaze mtumishi wako.
Huyu Bwana akuangazie vile alivyoangazia Daudi, akuangazie lolote unalotaka kufanya. Bwana awe mwangaza wako, awe tochi yako.
Kwa nuru ya uso wako uniokoe kwa ajili ya fadhili zako.
Akuokoe kwa ajili ya fadhili zake. Wewe umekuja ufadhiliwe, umekuja upata msaada, na mwenye anayo msaada ni mwana wa Mungu Yesu Kristo peke yake. Hapana mtu mwingine yule ambaye atakuwa na msaada kupita msaada wa Yesu. Sasa lolote lenye uko nalo ndani ya roho yako, mwachie Yesu, mtafute Yesu, umuingize ndani ya roho yako, awe msaada wako maisha yako. Mungu akuumbie moyo safi. Moyo wako haujakuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Unataka Mungu sasa akubali kukuundia moyo safi, moyo ambao utakuwa mnyenyekevu, moyo ambao utakuwa umetubu dhambi, moyo ambao unamtazamia Yesu, moyo ambao unatazama kiti cha enzi. Wewe utahifadhiwa kama utatuliza roho yako pahali pamoja. Watu wengine hawatulizi roho zao mahali pamoja. Badala ya kutuliza mahali pamoja, Bwana awapate kama wako pale, atapata kama washaondoka wameenda kwa waganga. Amen. Sasa tuliza moyo wako mahali penye uko. Yesu izomi. Kule alala. Nuli munu, tuliza roho yako mahali pamoja. Usiwe mtu wa hapa na pale. Tuliza moyo wako mahali pamoja. Roho yako iweke mahali pamoja. Yesu akija aishughulikie. Asipate kama wewe ulikuwa umetoka umeenda pahali pengine. Anyole nuli ho tayari nulindilile. Lindirira lita lya Yesu Kristo n'umwoyo kwokwo ala.